Anaachilia baraka hata watu tu ambapo unaishi nao, ukiwa mwaminifu wanakupenda. Anasema heri mtu yule ambaye Yesu atakaporudi amkute anafanya hivyo, amkute yuko ni mwaminifu. Amina. Heri mtu yule ambaye Yesu atakapokuja amkute anafanya hivyo, anafanya maisha ya uaminifu, anaishi maisha ya uaminifu. Nimekwambia kuwa mwaminifu ukiwa kazini, nimekwambia kuwa mwaminifu ukiwa nyumbani. Acha na kuwa mwaminifu kwa watu unaowajua, mahali ambapo watu hawakujui, uaminifu unaacha. Acha kuwa mwaminifu ukiwa tu kanisani, ukiwa kazini kwako, uaminifu unaacha. Mpendwa, asubuhi ya leo nataka nikushauri, siri ya kupata mema ni kuwa mwaminifu mbele za Bwana. Wakati unaenda kazini asubuhi ya leo, ukijiwea mwaminifu mbele za Bwana, Baba anaachilia mema juu yako, na hakuna mtu atakayezuia mema yako, kwa sababu umeyapata mema kwa haki, kwa sababu ya uaminifu wako. Anasema heri mtu yule ambaye Bwana Yesu atakaporudi amkute anafanya hivyo, yuko ni mwaminifu. Nami nimekwambia kuwa mwaminifu siku zote, mahali popote, sio tu kanisani. Kazini hauwi mwaminifu. Mimi nimekushauri kuwa mwaminifu kanisani, hata huko mitaani kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu, barikiwa mtu wa Mungu, kuwa mwaminifu mahali popote, ili Bwana aachilie neema. Lakini nimekwambia kuwa mwaminifu siku zote. Amina. Uaminifu ijengee siku zote, ndipo mema Mungu atayaachilia kwako. Hiyo amini amini nakwambia, na hakuna mtu atayaondoa mema yako, kwa sababu wewe unayepata hayo mema umepata kwa haki, kwa sababu ya uaminifu wako. Iweke tayari. Amina, iweke tayari kwa kuwa mwaminifu. Nimesema kuwa mwaminifu, hata nyinyi wanandoa, nimesema kwenye ndoa yako jitahidi uwe mwaminifu. Kuna watu mko mnaenda makanisani na mko kwenye ndoa, lakini sio uaminifu. Kwenye ndoa hamko uaminifu, alafu kanisani mko mnaenda. Sikiliza, hivi unafikiri Yesu atakuja kuchukua watu wanaokaa kanisani kwenye maisha yao ya kawaida wako sio waaminifu? Jibu ni hapana. Anasema heri mtu yo. Sikiliza, angalia mstari ule wa mstari wa 42, anasema kesheni, kesheni basi, kwa maana hamjui siku ni ipi atakayokuja Bwana wenu. Kesheni kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu Yesu. Ni siku ipi atakayokuja? Okay, Jumapili umeenda kanisani, Jumatatu umeenda gesti. Yesu anakuja siku ya Jumatatu, anakukuta wewe uko kwa gesti, umechepuka, umemwacha mumeo, umemwacha mkeo. Piga picha na ulikuwa unatoa kanisani, ulikuwa unatoa sadaka kwa mtumishi wa Mungu, alafu ukienda huko Kariakoo unaacha kuwa mwaminifu, ukienda huko kazini unaacha kuwa mwaminifu. Mpendwa, mimi kama mhubiri wa injili asubuhi ya leo ninakushauri kwa jina la Yesu, jitahidi kuwa mwaminifu mahali popote, siku zote, ili Bwana aachilie mema kwako. Jitahidi uwe mwaminifu. Unachosema mtumishi, unaongea nini? Sikiliza, ukiwa mwaminifu mbele za Bwana, Baba anaachilia mema juu yako. Na mimi asubuhi ya leo nakuombea mema, uwe mwaminifu ili Mungu aachilie mema kwako. Amina, amina. Asubuhi ya leo wakati unaenda kazini, mema yatakuijilia kwa jina la Yesu, kwa sababu ya uaminifu wako. Sema amen.